Bana, moja kati ya story ambazo zina trend kinoma noma siku ya leo ni story ambayo inamhusu mtu mzima Rajabu Abdulkaal, kijana ambaye amezaliwa siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994, wengi tukimfahamu kwa jina ambalo anatafutia ugali kama Harmonize, kuweza kuingia studio na mtu mzima Dwayne Michael Carter Jr, wengi tukimfahamu kama Lil Wayne, ambaye amezaliwa siku ya tarehe 27 ya Septemba ya mwaka 1982, kuweza kuingia studio kuweza kutengeneza ngoma. Kabla hujaweza kwenda mbali, inabidi ufahamu kabisa kwamba mtu mzima Lil Wayne tumemfahamu kupitia katika mikono ya mtu mzima Blind Christopher Williams, wengi tukimfahamu kama Birdman, ambaye ni rapa wa kwanza kuweza kumsaini Lil Wayne. Birdman ambaye amezaliwa Februari 15 ya mwaka 1969, kwa mara ya kwanza alimsaini mtu mzima Lil Wayne chini ya record label yake, kama ambavyo tuliona Harmonize kwa mara ya kwanza anasainiwa na mtu mzima Diamond Platnumz, King COZ, Budichi Budenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Juma Isaac, lakini wengine wanapenda kumuita Diamond Nyange na majina mengi kibao. Sasa alimsaini chini ya record label yake mtu mzima Lil Wayne, Birdman alimsaini Lil Wayne. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1996. Record label hiyo ameanzisha mwaka 1991, lakini moja kati ya record label ambazo zimeshawatoa wasanii wengi kibao ambao wanafanya poa. Sasa baada ya mtu mzima Lil Weezy, Lil Wayne kuwa amesainiwa chini ya record label hiyo ya Cash Money Records, na hiyo ilikuwa ni mwaka 1995 kuelekea mwaka 1996. As I told you before, aliweza kufanya vyema huku akiwa ameshirikiana na wasanii wengi kutokea nchini Marekani, wasanii wengi wenye majina, ukimzungumzia wasanii kama kina DJ Khaled pia ni mmoja kati ya watu ambao ameweza kufanya nao kazi. DJ Khaled ambaye anafahamika kama Khalid Mohamed Khalid ambaye alizaliwa tarehe 26 ya Novemba ya mwaka 1975. Wasanii ni wengi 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 sana ambao wamepiga nao kazi mtu mzima Lil Wayne. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba album ya kwanza ya mtu mzima Lil Wayne ambayo ilifahamika kama True Story ni moja kati ya album ya kwanza ambayo ilitoka katika kundi la kwanza ambalo alikuwa amejiunga mtu mzima Lil Wayne, Lil Weezy. Ni moja kati ya album ambayo iliweza kufanya poa, iliingia sokoni toka Julai ya 28 ya mwaka 1995, lakini ilikuwa na ngoma kali ambazo ziliweza kumfanya Lil Wayne pia aweze kufahamika. Kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba historia ya kimuziki ya mtu mzima Lil Weezy, Lil Wayne iliweza kuendelea mpaka mwaka 1997 ambapo yeye mwenyewe aliweza kuachia albamu yake mwenyewe kama yeye bila kushirikiana na kundi lolote, ambayo ilifahamika kama Get It How You Live, na albamu hiyo aliweza kuirelease na kuipeleka sokoni Oktoba 28 mwaka 1997, na albamu hiyo ilikuwa ina hit song tofauti tofauti ambazo ziliweza kufanya poa na kuweza kumweka Lil Wayne katika hatua nzuri. Ngoma kama We On Fire Part 1 ambayo ilikuwa na urefu wa dakika 4.8 ilikuwemo. Ngoma kama Block Burner ambayo ilikuwa na dakika 4.44 pia ilikuwemo. Ngoma kama Brad Thika ya urefu wa dakika 4.21 pia ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwemo zikafanya album ya mtu mzima Lil Weezy, Lil Wayne iweze kunoga. Lakini pia kikubwa aliweza kuachia albamu yake ya pili ambayo ilifahamika kama Guerrilla Warfare, na hiyo ilikuwa ni ya mwaka 1999, na kikubwa albamu hiyo ambayo iliweza kuachiwa Julai ya 27 ya mwaka 1997 iliweza kufanya poa na kuweza kushika kwenye chati tofauti tofauti, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba iliingia kwenye US Top R&B Hip Hop Albums na ikaweza kushika namba 1, huku ikiwa imeingia kwenye US Billboard 200 na ikaweza kushika namba 108, lakini pia iliwahi kuingia kwenye US Billboard 200 na ikaweza kushika namba 194. Safari ya kimuziki ya mtu mzima Lil Weezy, Lil Wayne iliweza kuendelea mpaka pale ambapo aliachia pia albamu yake pamoja akiwa yeye kama yeye ambayo ilifahamika kama The Block is Hot, na hii ni album ambayo alirelease Novemba 2 mwaka 1999, huku akiwa ameirekodi kuanzia mwaka 1997 ikiwa na urefu wa dakika 70.18, na kikubwa ngoma kama The Block is Hot ya Oktoba 23 mwaka 1999 zilikuwemo. Respecters ya Aprili 2 mwaka 2000 pia ni moja kati ya ngoma ambazo zilikuwemo na zikafanya albamu hiyo iweze kuingia kwenye chart tofauti tofauti ikiwepo US Billboard 200 na ikashika namba 3 na ikaingia kwenye US Top R&B Hip Hop Albums za Billboard na ikaweza kushika namba 1, na iliweza Ni moja kati ya album pia ambayo iliweza kuwa certified, na kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba album hii ya mtu mzima Lil Weezy, Lil Wayne iliweza kuwa certified platinum, kwa maana iliuza zaidi ya units milioni 1. Unaweza kuona the way ambavyo ni moja kati ya album bora kutoka kwa mtu mzima Lil Wayne, Lil Weezy, moja kati ya watu ambao wana ushawishi mkubwa ndani ya game la hip hop nchini Marekani. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu kuhusiana na mtu mzima Lil Wayne, Lil Weezy, wengi wakipenda kumuita Tune, pia ana takriban tuzo 143 kwa akiwa amewahi kuwa nominated mara 211. Amewahi kushinda tuzo za Grammy 5 huku akiwa amewahi kuwa nominated mara 24. Lakini pia mtu mzima Lil Weezy aliwahi kushinda tuzo 4 za Billboard Music Award huku akiwa amewahi kuwa nominated mara 9. Tuzo za MTV Video Music Award ameshinda tuzo 2 na amewahi kuwa nominated mara 13. Tuzo za BET Award amewahi kushinda mara 11 na amewahi kuwa nominated mara 33. Tuzo za BET Hip Hop Award amewahi kushinda tuzo 16 na amekuwa nominated mara 52. Tuzo za American Music Award anayo tuzo 1 na amewahi kuwa nominated mara 8. Tuzo za Soul Train Music Award anazo tuzo 4 na amewahi kuwa nominated mara 12 huku kama ikiwa inakamilisha kabati lake kuweza kujaa tuzo 143 na takribani nomination 211. Lil Wayne amewahi kuwa na beef na watu tofauti tofauti, lakini pia kundi lake la kwanza ambalo lilifahamika kama Hot Boys ni moja kati ya kundi ambalo pia aliwahi kutofautiana nao, lakini pia Pusha T pia ni mmoja kati ya watu ambao walishawahi kutofautiana, lakini Jay-Z pia amewahi kutofautiana na mtu mzima Lil Weezy, Lil Wayne, mmoja kati ya wasanii ambao wana ushawishi wa hip hop kuwa nchini Marekani. Kwa hiyo mtu mzima Rajab Abdul Kahali kama atakuwa amepiga collab kutokana na picha ambazo zinasambaa most special kwenye page tofauti tofauti za udaku kwenye Instagram zikionyesha akiwa studio, hii itakuwa ni hatua nzuri kwa msanii Rajab Abdul Kahali, CEO ya lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, na hii itakuwa imeweza kumfanyia aweze kutusua na kutoboa kimataifa kutokana kwamba Harmonize tunategemea tumuone akiwa anachukua Grammy, akiwa anachukua tuzo kama BET na tuzo kubwa kubwa duniani ambazo zinaweza kurudisha heshima hapa hapa nyumbani. Kwa hiyo nategemea kuna vitu vingi ambavyo vinazidi ku happen mpaka this time around. Mwishoni mwa video hii naomba usisahau kunidropshia maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video hii bana ni mekundu, utabonyeza na kisha bonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kwamba tayari na sisi na yale mainfotainment yote makali ambayo umekuwa ukistahili kuyapata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning, na ule unyama wote mkali ambao umekuwa ukistahili kuupata utakuwa ukiupata hapa hapa Elly Media. Gana no more Baraka and said thank you, ni kwamba mimi na sign out. Boom shakala.